Haya matajiri zangu, matajiri zangu. Haya matajiri zangu, matajiri zangu, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Haya ni mandhari kama unavyoyaona, haya ni mandhari yake kama unavyoyaona. Hapa leo nimekuja kukuchukulia biashara. Biashara ni hii hapa. Biashara ni hii hapa kama unavyoona tajiri. Ile eneo bana lina futi 100 kwa futi 100, pande zote nne inasoma 100. Kwenye barabara huku inasoma 100, ubavuni huku inasoma 100, ubavuni kule inasoma 100, nyuma kule inasoma 100. Kazi ni kwako tajiri. Eneo liko Tambani hapa. Hapa ni Tambani, eneo lipo Tambani kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri. Eneo lipo mjini kabisa kama unavyoona location. Location yake ni nzuri kabisa, kutoka Mbande stand pale bajaji shilingi 500, pikipiki ni shilingi 1000. Eneo tunaloliongelea ni hili hapa lote mpaka kwenye nyumba ile kule kule mpaka kwenye nyumba ile kule ile. Bei elekezi kwa mwenye mali ni milioni 47 tu. Mazungumzo, njoo ukagua eneo. Mazungumzo, fika kwenye eneo ukagua eneo. Bei ni milioni 47. Mazungumzo, fika kwenye eneo ukagua eneo kama unavyoona. Eneo letu ni hili hapa. Huku kwenye lami inasoma futi 100, ubavuni kule kushoto inasoma futi 100, ubavuni kule kulia inasoma futi 100, nyuma kule inasoma futi 100 vile vile. Kazi ni kwako. Eneo lipo mjini kabisa, liko Tambani. Kama unaelekea zako Kitonga, Mbande pale roundabout, unanyosha na barabara hii hapa, unakuja mpaka mazingira haya. Wenzetu katika eneo tulifuatilia lote moja kwa moja. Nifuate ni azime macho yako. Haya ndo mazingira unayoona tajiri haya. Haya ndo mazingira yake kama unavyoona. Natembea hapa, nifuate, natembea katika eneo hili kama unavyoona. Eneo liko mjini kabisa Tambani, hapa Tambani. Kabla hujafika stendi ya Noa. Muona mazingira haya. Bei milioni 47, bei ni shilingi milioni 47. Muona tajiri. Jiwe lake hili hapa kama nilivyokuambia. Jiwe hili hapa, kona hii hapa. Ambao nimetokea kule barabarani kule, nimetokea kule kwenye barabara kama unavyoona. Kwenye barabara kule ndio nilikotokea kule nakopita bodaboda, nimekuja mpaka mazingira haya huku ndani nyuma. Kwa tunatembea tena tunanyoka hivi. Fatana na mimi. Angalia vizuri. Bei milioni 47 Tambani. Kumbuka service charge shilingi 50,000. Tambani hapa. Napita kwenye bikoni hii hapa, zote ni za kwake, tunanyoka moja kwa moja. Fatana na mimi, ongozana na mimi. Huyu alichukua viwanja vinne. Fatana na mimi tajiri yangu kama unavyoona. Mpaka kwenye mbilimbi hapa, mpaka kwenye mbilimbi, jiwe jingine hili huku unavyoona. Hii ni alama yake nyingine, umeona alama hii hapo chini. Hiyo ni alama. Kwa hiyo baada ya hapo wewe unatembea na michongoma. Unatembea na michongoma mpaka kwenye barabara kule. Eneo ni zuri kabisa kwa kufanya chochote. Bei milioni 47 tu. Mazungumzo, fika kwenye eneo, kagua eneo kwa umependa, mwenyewe yupo, mtafanya mazungumzo. Kumbuka service charge ni shilingi 50,000. Service charge ni shilingi 50,000 tajiri. Kama unavyoona mazingira ni mazuri, eneo liko mjini kabisa. Eneo lipo mjini kabisa kabisa. Kwa wawekezaji wote, kama unataka kujenga nyumba yako hiyo na eneo kubwa, basi eneo hili hapa milioni 47 tu. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kama unavyoona tajiri. Eneo hilo hapo hilo, eneo lipo vizuri kabisa, eneo lipo mjini, mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona tajiri. Mazingira ni hayo kama unavyoona tajiri. Sio ya kukosa, njoo chukua. Mazingira ndo hayo tajiri. Asante sana. Goodbye, nawapenda sana.